Wafuasi wa Vital Kamerhe wamefanya maandamano katika miji mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi leo kushinikiza aachiwe na mahakama. Mjini Goma, waandamanaji walionekana wakivaa nguo maalum za wafungwa wakiandamana katika barabara kuu hapa mjini hadi kunako ofisi za Umoja wa Mataifa MONUSCO, wakiomba Umoja wa Mataifa kutetea kiongozi wao pamoja na wafungwa wengine waliohukumiwa naye kuachiliwa.
Biko na condamné Kamerhe kuile première instance bila preuve yoyote ya kosa banamwambia. Ndio tuko hapa sasa hii. Justice iko najua kama inatafuta kucondamner mutu, inamuonesha pourquoi banamcondamner. Alors au nom de la République démocratique du Congo, kwa jina ya République démocratique du Congo, tunaomba wakati wanataka condamner mutu, bako naonesha preuve ya kosa yake.
Vital Kamerhe aliyekuwa afisa mkuu katika utawala wa Rais Felix Tshisekedi alihukumiwa na mahakama moja ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa tuhuma za wizi wa pesa za serikali za miradi ya ujenzi wa miundombinu, lakini wafuasi wake hawajaridhika na hatua ya mahakama kwa kumhukumu miaka 20 gerezani.
Nataka tufungwe na baba yetu Kamerhe sababu ni leader wa nchi yetu ya Kongo. Tunataka afunguliwe. Tunataka leo bamfungule.
Hata hivyo, mahakama kuu mjini Kinshasa imeahirisha kesi hiyo hadi itaposikilizwa tarehe 21 mwezi huu.
Sababu kuandamana sio kusema mambo yanaishia hapo, nafaa procès endelee, tuyue namna gisi ya kuyua mambo ya hiyo pesa kama iliibwa mapana.
Mimi nawezi penda nami bamwache juu anatusaidia muinchi yetu, na shie tunawezi penda mwana wa mwinchi yetu asibakie ndani ya prison.
Oser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.